Kufanikiwa kwake kunamsaidia yule mtoto wa kike katika maswala ya jamii, pia katika maswala ya elimu. Bila shaka tutakuwa tunaangazia hayo yote. Karibu sana, mimi ni Agnes Gakunga na kwenye studio siko peke yangu, ninao wazungumzaji ambao wana ufahamu kuhusiana na mwanamke pamoja na mtoto wa kike. Tunaye Dennis, ama nianzie pale kwa Mercy, kunaye Mercy Oyo ambaye ni mwanzilishi wa shirika la Ubani Trust. Karibu sana Mercy.
Asante sana, nafurahi kuwa hapa na wewe.
Pia ni furaha yetu kuwa naye. Pia tunaye Dennis Owuor, ni wakili na pia anashiriki na FIDA. Karibu sana.
Asante sana, nimeshukuru.
Na pia tunaye Emily Mukomunene. Nimelisema vizuri hilo jina?
Umejaribu sana.
Nimejaribu sana.
Ni Emily Mukomunene.
Mukomunene. Aha.
Asante sana kwa kunialika.
Yeye ni mhamasishaji kuhusiana na masuala ya afya kwa mwanamke.
Ya afya mwanamke na pia wanaume pia.
Aha.
Ndio.
Asante. Bila shaka tutakuwa na kipindi kizuri cha kuzungumza na kuweka mambo wazi kuhusiana na nafasi ya mwanamke, hali ikoje. Siku ya Ijumaa tutakuwa ulimwengu unaadhimisha siku ya mwanamke duniani. Ni siku ambayo huwa inaadhimishwa kila mwaka. Ni nini tofauti mwaka huu? Tuanzie nawe Mercy.
Tofauti inaweza ikakuwa ni miaka. Kila mwaka tukicelebrate kuna miezi 12 ambayo imepita kupitia ile ya mwaka uliopita na leo. Na kama organization na kama civil society organizations tunaangalia ni nini ni umbali upi tumesonga, ni hatua zipi tumepiga kuhakikisha kuwa mwanamke, msichana amekuwa anawezeshwa.
Ni hatua zipi ambazo tumepiga?
Tunapenda kutumia empowerment, but empowerment ni amewezeshwa kupata nafasi za kumake choices, kupata nafasi za kupata elimu, kupata nafasi za kuparticipate, kushirikiana na community, ku make changes katika community yake. So tofauti ni tumekuwa na miezi 12 kutoka ile ya iliyopita.
Ni mwaka sasa, tuangazie ni yapi ambayo tumepiga kutoka Machi mwaka 2023 na hadi sasa Machi 2024. Aha, tugeukie sasa kwake Mercy, Emily, kabla sijamhusisha Dennis. Umesikia hisia zake Mercy, amesema kwamba kile ambacho tutakiwa tunakiangazia mwaka huu ni hatua zile ambazo zimepigwa kwa kipindi cha mwaka mmoja. Wakati tunaposema siku ya mwanamke duniani, ni nini haswa ambacho tunakiangalia ama umuhimu wa siku hii ni upi?
Umuhimu wa siku hii ni kwanza kuangazia mambo ama mapato ya mwanamke na kauli zenye zimeundwa za kuhakikisha mtoto wa kike na mwanamke ana uhuru wa kuishi na kufanya kazi na pia kufurahia maisha yake bila pingamizi kwa kijamii, kwa sheria pia na kwa malengo yake, kwa sababu kila mwanadamu ana malengo yake. Na pia ile ubaguzi ya kuambiwa ati wewe ni mwanamke huwezi kufanya hivi. Unapata kuna wakati hapo ulikuwa anaambiwa mwanamke hawezi kufaulu kama ni kwa kisayansi, ama kuna mambo mengine mwanamke hawezi kufanya. So tukiangalia zile kauli na mambo yenye iko kwa kisasa, mwanamke ameanza kuwezeshwa zaidi ili yeye ajue anaweza kupigania nafasi zenye ziko ulimwenguni na aweze kupaa na pia kwenda mpaka kiwango cha juu zaidi. Ni vile yeye mwenyewe ataweza kujiweka kwa ile uwanjani, aweze kushindana na kupigania ile nafasi ipo.
Jinsi atakavyojituma na kulingana na mazingira pia.
Yeye ndio.
Aha. Achia hapo Dennis, wewe ni mwanamume na umekuwa ni wewe ni wakili. Mwanzo kabisa wewe ni mwanamume, kisha wewe ni wakili na unafanya katika shirika ambalo sana sana linajihusisha na masuala ya kupigania haki za mwanamke kisheria. Wakati tunapoangazia na kutarajia yale ambayo tutakuwa tunaangazia siku ya Ijumaa, nafasi ya mwanamke humu nchini imesimamia wapi?
Asante sana Agnes kwa swala hilo. Utapata ya kwamba nafasi ya mwanamke katika nchi hii yetu ya Kenya imeanza kuonekana ya kwamba tumeanza kuweza kusonga mbele. Sana sana tunaweza sema kisheria Tumeweza kuangalia kwa umakini kwa umakini ile nafasi ya mwanamke kuweza kusimama kama kiongozi pale hivyo katika sekta mbalimbali za kisiasa, na tukiacha za kisiasa pia unapata hata siku hizi hata kazini wanawake pia wanasimama kama viongozi.
Kama nyinyi wakili sasa mtakuwa kwa kipindi cha miaka 2 mtaongoza na mwanamke.
Na hata nilikuwa ninakuja huko, umeenda vizuri sana. Inafaa tupewe hongera kwa vile wakati huu kwa mwaka huu, kwa lile swala lako lenye ulikuwa unauliza ya kwamba ni nini tunaweza sema tuna celebrate mwaka huu kwa International Women's Day, unapata ya kwamba kama mawakili kwa mara ya pili tuko na mwanamke ambaye anasimama kama kiongozi anayeshika usukani.
Mwanamke Mulimpa kura nyinyi kama wanaume.
Ndiyo, watu waliweza kupiga kura, na unapata si wanawake pekee ndio walipiga kura, mpaka wanaume waliweza kupiga kura, kuonyesha ile progressiveness ya wanaume pia kuweza kuja kuonyesha ya kwamba sisi pia tunasimama ana kwa ana na wanawake.
Na mnamwamini.
Ndiyo, na tunamwamini ya kwamba kwa ile miaka yenye ataweza kukaa pale kitini kama mkubwa wetu wa Law Society of Kenya, ataweza kusimama na aweze kuhitimu pale, aweze kutupea services zake. Na hiyo ndio tunasema baina ya yale mambo machache tu yenye tuna celebrate kuhusu wanawake mwaka huu. Bado kuna mengi mengine. Ndiyo.
Mwanzo kabisa, hata kabla hatujaingia undani wa hii mada ya leo, nyinyi kama wanawake mnafurahia mahali mumesimamia?
Ninafurahi sababu hatuko kule ambapo tuko. Tunapoendelea kuangazia gaps zenye ziko ama vizuizi ambavyo vinazuia wanawake kusonga mbele, kuna mahali policies zinawekwa, pesa zinawekwa na tunasonga mbele. So mimi nafurahia efforts ambazo tumemake kufika hapa, juhudi ambazo tumefanya kufika hapa hivi. Ndio tuna a long way to go, lakini tumesonga mbele.
Haya.
Hatuko tulipokuwa miaka 25 iliyopita, tuko afadhali.
Tuko afadhali. Tuko afadhali.
Lakini bado tuko na mengi ya kufanya ili tufike kwenye tunataka kwenda.
Ndiposa nikasema tuko afadhali. Emily, unafurahia mahali ambapo nafasi yako ipo ama mahali ambapo unashikilia?
Nafurahia kama vile Mercy amesema, tumetoka mbali na bado mahali tunaelekea bado tunalenga mbele zaidi. Ingawaji kuna mahali bado tunapata kuna ubaguzi kiasi, ama unapata wakati mwingine hata kama tunasema tunapewa nafasi ya kupigania nafasi fulani, ukipata kama ni kitu imependekezwa na mwanamke haitiliwi manani vile inavyostahili, kwa sababu utapata pengine mwanamke anahitajika mahali na tena anahitajika nyumbani, pale pale anahitajika kazini, na tukiambiwa pale mambo ya kama ni ya kutunza nyumbani ni mambo ya mwanamke, ni kusema huyo mwanamke mahali mwanaume atakuwa amefika, yeye lazima kwanza akamilishe shughuli za nyumbani na rudi nini aende mbele. Kwa hivyo tukisonga hapo mbele ni tuweze pia kupatia mwanamke ile nafasi, akiajiri kama ni mfanyikazi msaidizi achukue jukumu za nyumbani ili mwanamke naye hawe pale anapostahili kwa wakati fulani. Isiwe ya kuambiwa kama mtoto anaambiwa wewe ni kazi yako ni kufua nguo, kazi yako ni kufanya hivi, eh? Ama wewe ni mwanamke kwa sababu wewe ndio unabeba unazaa mtoto, eh? Kazi ya mwanamke ni hii na hii. Ni kweli kuna majukumu yetu yenye si ya wanaume. Na tena ukiangalia kama ni mtoto wa kiume, ni mtoto wa mwanamke, na huyo mwanamke ndio atamlea. Kwa hivyo ukisikia mwanamke amepewa hiyo empowerment kama vile watu wa sheria wamefanya, mawakili wamewapatia wakijua wanapatia dada yao, wanapatia mama yao hiyo nafasi, lakini bado tuzidishe zaidi kumwachilia mwanamke ili aweze kusaidia kujenga taifa na pia kuencourage wanawake wengine wenye hawako exposed, wenye hawajafika nafasi mahali tuko tukiwa huku mitaani. Wajue kama ni pale shuleni, mimi nikiwa mwanamke naweza kulenga, naweza fika mahali fulani.
Kwa hivyo mwanamke mwanzo kabisa, ili hata kabla ya mazingira ambayo labda yuko, kwa sababu kuna changamoto ndizo, lakini bado mwanamke ajielewe.
Ajielewe, ndio.
Tatizo liko wapi Dennis? Ni mwanamke Labda hatujajielewa bado vizuri, ama mbona tuko afadhali? Ndiposa nikasisitiza tuko afadhali, hatuko bado, hatujafika pale, tuko afadhali. Tatizo liko wapi? Ni mazingira, ni jamii, ama ni mwanamke bado hajajielewa vizuri?
Okay. Naona ya kwamba kumeweza kuwa na baina ya masuala kama labda ni jamii, kama ni mazingira, ama tunasema ya kwamba mwanamke hajajielewa. Ile yenye tutasema kwa vile dada wenzangu wanavyosema ya kwamba wako afadhali, utapata ya kwamba maneno ya kupigania haki za wanawake si maneno yaliyoanza pale kitambo sana. Ilianza hapo mwaka wa 1900 ukianza kuelekea mwaka 2000. So utapata ya kwamba yale miaka kabla ya hapo ni kama miaka 1900 yenye mwanamke alikuwa amekaliwa ama amedhulumiwa kwa kihaki na kwa kimaslahi na kwa maneno mengi. So ukiweza kupata ya kwamba wanauliza kama wakati huu tuko afadhali, ni kwa vile imechukua nguvu mingi, na hata utapata organizations mingi waliweza kuungana, kushikana ndio waweze kusaidia ili mwanamke aweze kuinuliwa juu. Na utapata ndio waseme wamefika mahali iko afadhali, ni kwa vile wanaangalia mazingira yenye iko kwa sasa ni ile yenye imeweza kupea mwanamke manufaa at least kushinda vile ilikuwa kitambo yenye mwanamke alikuwa anaambiwa asionekane wala asisikike. Unapata ya kwamba hata yale rasilimali yenye ilikuwa inapeanwa kwa wanawake ilikuwa kidogo sana, kwa vile walikuwa wanasema huyu haezi kuja kwa meza, haezi sikika kwa meza hata ya viongozi. Lakini kwa wakati huu hata upate mahali tumefika, utapata ya kwamba kama kitambo tulikuwa na viongozi kama tu watatu wanne wenye walikuwa wanawake, angalau siku hizi tunahesabu kwanza kabisa tuko na 47 wenye tayari ni wanaowakilisha wanawake, yani wale women representatives. Unapata tayari wako pale ndani ya kuweza kusema ya kwamba ile mazingira hata kama si ile yenye tunasema 100% yenye tumefika, hatujafika ile 100%, lakini mahali tumeweza kufika imeweza kupea wale wasichana ambao bado wanakuja ile nguvu na ile hope ya kwamba hapo mbele bado, hata kama tunasema bado tunapigania hii haki, bado tuko na ile sababu ya kuweza kusherekea hii siku, kwa vile ile mazingira ya sasa iko tofauti sana. Hatuwezi sema kwa kijumla ati mwanamke hajajielewa. Unaona, hiyo inakuanga ni tunaita kwa kisheria case by case. Yani tutaangalia kesi moja baada ya lingine, kwa vile utapata
Kwa sababu pia hata inalingana na jamii. Kuna jamii ambazo kwa kweli zimemuinua mwanamke na kuna zingine bado hazijamtambua.
ndio kabisa. Kuna hata zile dini bado zinasema ya kwamba mwanamke bado ni wa pili baada ya mwanaume. So tukiweza kuanza kusema ati mwanamke hajajielewa, tutakuwa tunakosea, kwa vile ndio mwanamke hata pia aweze kuketi pale kwa kiti cha kiongozi, huyu ni mtu ambaye amejielewa kabisa. Ndio.
Asante kwa hilo. Na kuna swala ambalo umegusia na ni la muhimu sana, nafasi za uongozi. Kuna swala na kuna mjadala kuhusiana na thuluthi mbili. Ni swala ambalo kwa kweli limejadiliwa kwa kipindi kirefu, lakini bado hatujafikia hicho kiwango. Mercy, tukianzia na wewe, ni nini ambacho kitatusaidia ili kuweza kufikia hilo lengo?
Alipokuwa anaongea nikakumbuka nikiwa mdogo, wanawake wote ambao nilikuwa najua wakifanya kazi za kuajiriwa walikuwa either secretaries, walimu, nurses ama walikuwa wanafanya kazi kwa hoteli.
Personal assistants.
Yes, personal assistants ama wanafanya kazi kwa hoteli. Wanawake wote wenye nilikuwa najua walikuwa wanafanya hizo kazi. Ungepata mmoja ambaye, nakumbuka kuna mama mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi ya Kenya Power ya kufix stima. Tulikuwa tunakuwa in awe, huyu mama anafanyaje kazi ya wanaume? So tukiongea kuhusu leadership, imagine kwenye tumetoka. Ilikuwa kazi za wanawake either ukae nyumbani unachunga watoto, ukitoka nyumbani basi uwe mwalimu ama uwe personal assistant ama uwe nurse.
Na kama wewe ni mwalimu, si ati wewe ni mwalimu mkuu, labda mwalimu wa chekechea.
Alafu sasa si mwalimu mkuu.
Hatusemi ati walimu wa chekechea ni wa kiwango cha chini, lakini kuna zile nafasi ambazo kwa kweli ungefikia.
Ehe. Alafu sasa sababu ya activism na change kwa policies na jinsi ambavyo tunapigana na Hizo vizuizi. Tumeona kuna investment kwa women in science, but also pia wanawake wakipata hiyo boldness wakiingia kwa siasa, then kuna msichana kule anakuwa inspired, anasema hata mimi mwanamke naweza nikakuwa mwanasiasa.
Iwapo fulani ameweza, mbona mimi nisiweze?
Kama ule tuseme kama Kenya, kama Martha Karua aliweza kuingia siasa, Honorable Ngilu aliingia, hata mimi ninaweza.
Ngilu, Charity Ngilu
So hizo efforts zimesaidia. Yes, ndio kuna sheria sababu ya the new constitution ya 2020 yenye ambayo ilikubali ya 2010, sorry, yenye ili create positions za women rep.
2010.
Ndio tunashukuru kuna hizo positions, but for me ningependa kuona mwanamke anapewa nafasi, si sababu ati tu ni mwanamke, ni sababu mmeona uwezo wake, mmeona uwezo wake, mmeona kwa akiwekwa pamoja na mwanamume anaweza kajisimamia mwenyewe, sababu ana akili zake, sababu anaelewa sheria, sababu ana knowledge ya leadership. Yes, so we have a long way to go. Kwa dunia nzima, I think ni 24% representation ya wanawake, like kwa all parliaments in the world, representation ya wanawake ni 24%. Hata tujafikia nusu, na hiyo ni global. Na saa hizo labda tunaongea kwa countries ambazo hata wako mbele yetu wamejiendeleza kwa area ya kusupport mwanamke.
Wamejiendeleza.
So sisi Kenya we have a long way to go, na tutaendelea kupigana, tutaendelea kupigana, na si kupigana ati tunapigana against mwanamume, but tunapigana against
Mwanamume. Hizo changamoto, vizuizi tuviondoe,
hizo changamoto. Cause kama mwanamke kuna kitu tofauti tunaleta on the table, maybe just by virtue of being a woman. There's a way nikiangalia kitu nitaangalia na perspective ingine yenye labda mwanamume hawezi.
na mwelekeo tofauti.
So I have something to bring on the table. And so tukiangalia leaders, tusione tu ati sababu mwanamke yako hapo ni flower girl, ama sababu mwanamke yako hapo alitumia mwili yake ili kujiuza afike hapo hivyo. A lot of times society inafikiria hivyo.
Ni dhana potovu.
Yes.
Haya, tukija kwako Emily, wakati pia anapozungumzia kuhusiana na zile changamoto zipo, tukiangalia hili suala la uongozi thuluthi mbili, ameelezea vizuri kwamba bado kuna changamoto nyingi na bado tuko mbali.
Ndio.
Ni nini kitatuchukua angalau tuweze kuziba hili pengo?
Ni kuendelea kuelimisha wanaume na wanawake umuhimu wa kufikisha hilo lengo la sheria ya 2010, kwa sababu ukiona kama wakati huu tumefika mahali tunasema mambo ya mwanamke imeangaziwa zaidi, girl child, na unapata nafasi nyingi zimechukuliwa, kuna zile zimechukuliwa na wanawake zaidi, unapata mwanaume tena vile ameanza kurudi nyuma, na ndio unaona ukiangalia kiwango cha wanaume ukilinganisha na wanawake wenye wanaingia kama ni mambo ya mihadarati, mambo ya hizo nini, kupoteza kazi ovyo ovyo kwa sababu ya ulevi, utapata wanaume ndio wako huko kwa wingi, ndio wameathiriwa zaidi.
Ndio wameathiriwa sana.
Tena ukipata kama ni mwanamke na mwanaume wote wakiwa kazi pamoja, utapata majukumu mingi mwanamke anasimamia kwa uwezo zaidi kuliko mwanaume, kwa sababu tumeangazia sana mambo ya mwanamke bila kujua ama kuelewa. Pia kuangazia, lazima tukue na kitu inaitwa complementary relationship. Tujue tukipatia empowerment ule mtoto wa kike, lazima tumpatie mtoto wa kiume pia. Kwa sababu ya nini? Ukikuja kwa jamii lazima wataishi pamoja, ili madharau isiwe hapo katikati. Lazima tukijenga, tufundishe kijana umuhimu wa mwanamke akiwa msichana, akiwa dada, akiwa mama, na heshima zake zenye anastahili. Naye ule mwanamke, sisi wanawake pia tujue jukumu za mwanaume na kuweza kumheshimu, kwa sababu hata tukikuja tuseme ile mambo tunasema equality, hakuna wakati itakuwa equality. Kwa nini? Kwa sababu equality, wakati mwanamke ameenda nini inaitwa maternity leave, mwanaume bado atakuwa anaendelea na kazi. Wakati mwanamke anashughulika mambo ya mtoto, mwanaume bado atakuwa pale. Sasa ni vile Tuwafundishe ili mwanaume aweze kuelewa nafasi ya mwanamke, aweze kumuunga mkono, na nafasi yenye mwanamke anaweza kufanya vizuri kuliko mwanaume amwachilie afanye, akijua si mashindano bali ni lengo moja ya kujenga jamii, ya kujenga taifa. Na mwanamke ana uwezo zaidi ya kuweza kufanya mambo mingi, si kwa sababu she's better than nini mwanaume, ni kulingana na vile Mungu ametuumba na maumbile yake.
Ni kulingana na maumbile yake.
Anaweza kufanya mambo mingi mara moja. Anaweza ukipatia mwanamume shilingi 10 na upatia mwanamke shilingi 10, baada ya wiki moja utapata ile ya mwanamke itaweza kuwa imefanya mambo zaidi. Kwa hivyo hata wanaume pia waweze kuleta hiyo trust, wajue kuna mambo ingine tuachie mwanamke ama tumpatie hiyo uwezo ili aweze kuendeleza jamii na nchi.
Asante. Hii hoja yako ni
Kidogo tu kwa challenge za wanawake kuget kwa position za power. Nakumbuka tukiwa university, nilikuwa University of Nairobi, na kungekuwa na elections za SONU, utakuta kama mwanamke ana contest against mwanamume atakuwa violated. Tulikuwa na cases unasikia msichana alikidnapiwa sababu labda yeye ndio kuna maybe probability yeye ndiye atashinda hiyo kura na huyu mwanamume naye hakubali. So utakuta either anatumiwa threatening messages ama ana kidnapiwa. Kulikuwa na kesi ya msichana ambaye alikuwa amerepiwa na yeye alikuwa anasimama kwa hizo elections. So a lot of times kunakuwa na, I don't know whether to call it sexualization, I don't know, using sex and violence in kuzuia wanawake kusimama. Na hata last year tuliona vita ambayo governor wa Meru ali experience. Cause hata watu wakimpinga, hawampingi sababu labda kuna kitu amefanya kama leader yenye ni mbaya, anapingwa sababu ya yeye ni mwanamke.
Wanatumia hiyo dhana yeye ni mwanamke.
Yes. So a lot of times utakuta mwanamke hata kama ana believe ana uwezo wa kuongoza, atafikiria labda hizo challenges zote zenye anapitia, anaona ai, labda it's not worth it.
Kwa sababu hata wakati mwingine utapata wakati mwanamke anapata wadhifa fulani wa cheo cha juu, kuna sasa semi zinaanza kutolewa.